Uhali gani mtazamaji, tunakuletea exclusive interview. Tuko ndani ya boti na muda sio mrefu safari inaanza kuelekea visiwani Zanzibar, ambako jioni ya leo unakwenda kufanyika mchezo wa hatua ya pili, mchezo wa marejeano hatua ya pili kati ya Young Africans dhidi ya CBE. Itakumbuka mchezo wa kwanza ulifanyika Ethiopia ambako Young Africans wao walifanikiwa kushinda kwa ushindi wa goli 1-0, goli 1-0 uliofungwa na mshambuliaji wao wa kimataifa Mzimbabwe Prince Mpumelelo Dube. Joto la michezo hii limekuwa ni kubwa sana tunavyozungumza. Hata Simba Sports siku ya kesho Jumapili wao watakuwa wanawakaribisha Al Ahli Tripoli baada ya suruhu ya bila kufungana iliyofanyika Tripoli kule Libya. Siku ya Jumapili, siku ya kesho wao watakuwepo Benjamin William Mkapa Lupaso. Tumebakia na wawakilishi wawili tuko maana ya Simba Sports, wao ni wawakilishi kwenye michuano ya kombe la shirikisho. Young Africans wao wapo ligi ya mabingwa. Ukizungumza na watu unapata maoni tofauti, historia zinatolewa kwamba hata Young Africans wao wasije wakabweteka sana, kwa sababu zipo story ambazo zimewahi kustaajabisha mno. Lakini pia Simba Sports wanawakumbuka Jwaneng waliwahi kuwatoa hapa hapa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini bahati nzuri nimekutana na wanayanga ambao wao pia wanaelekea visiwani Zanzibar kwenda kutoa support. Lakini moja kati ya story ambayo mimi nimeiona tofauti, mwana Simba na yeye pia unafunga safari,
Nafunga safari ndio.
unaenda kuwacheki Yanga.
Naenda kuicheki Yanga.
Sasa mtu atajiuliza mbona umeacha shughuli yako?
Kesho saa 1 napanda boti narudi Dar es Salaam.
Bwana Frank, mambo vipi?
Eh bana, shwari vipi ndugu yangu?
Fresh. Kwanza tuanze na namna joto la mchezo wenu dhidi ya CBE lilivyo kwa namna unavyotazama, kabla hatujarejea kwa mwana Simba yeye tumsikilize. Atuambie nini kwanza ambacho yeye kimemvutia au ndio anakwenda kushuhudia CBE akiandika rekodi ya kuwatoa kabisa kwenye hatua ya makundi mwanzoni.
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa pumzi ya leo, pumzi ambayo inatufanya sisi wote wananchi hapa pamoja na mtani wetu tukitafuta Zanzibar kwa ajili ya klabu zetu mbili zote kufuzu hatua ya makundi, Simba akicheza shirikisho, Young Africans akicheza Champions League. Sasa kuna msemo hapa kwenye msafara wa mamba na kenge yumo. Sasa huyu ni kenge mkubwa mkubwa ambaye ameamua kuitafuta burudani kutoka kote anaenda kuitafuta Zanzibar kwa sababu anasikiliza tu Yanga anacheza style gani, mazingira gani, leo anataka kwenda kuona live. Lakini pia nimpe furaha au nimpe tu pongezi zake ndugu yetu mtani wangu kwamba jambo la kwanza nimemwona huyu ni mwanamichezo sana. Mwanamichezo, Simba na Yanga sisi sio maadui. Kuna wakati tukikutana tunagonga chazi, maisha mengine yanaendelea kwa sababu ukiondoa Simba na Yanga maisha mengine yapo. Lakini pia amediriki kushika bendera ya Young Africans. Angalia hapa. Huu ni utani wenyewe ule ambao kweli unaistahili, sio wale wengine ambao maneno maneno mengi lakini sekta ya ushabiki hawaijui. Of course mimi nimeenjoy, lakini tuende kwenye point ya mechi yetu ya leo. Mechi itachezwa saa 2:30 kama sikosei. Sisi Young Africans hatuna cha kupoteza. Mechi yetu tumeshukuru benchi la ufundi, viongozi wetu na mashabiki ambao walijitokeza kule Ethiopia, tumepata ushindi wa goli 1. Leo hii kazi ni moja tu, kuhakikisha kwamba tunakwenda kuweka rekodi tena ya kukusanya zile fedha za mama, yani ile bakshisha ya mama, tunataka sasa tuendelee kuikusanya. Maana yake ni nini? Nguvu tunazo, uwezo tunao na nia tunayo. Maana yake tunataka tuwaonyeshe Tanzania kwamba timu ya kwanza kuleta mapinduzi ya soka ni Young Africans, kwa sababu leo tunakwenda kutinga tena hatua nyingine ya makundi tukifanya maajabu. Nikisema maajabu kila mtu anajua Young Africans hakunaga jambo dogo. Zanzibar itashuhudia, Afrika itashuhudia, na hata wale ambao Tanzania wetu wanaishi Ulaya watashuhudia, kwa sababu tunataka tuende kuonyesha burudani nzuri, kwa sababu wachezaji wazuri tunao na benchi la ufundi tunao na viongozi bora tunao. Lakini kuna unavyozungumzia Yanga pia kuna mtani wako anacheza kesho. Mimi nitoe tu angalizo, matukio ni mengi yametokea uwanja wa Taifa, mengi ya kusikitisha, kwa sababu tushaonaga Simba wamebaki na slogan yao tu kwa Mkapa hatoki mtu.
Kwanza kabla hujaenda mbali, ulipoona Waarabu wameshuka na mabodyguard, wewe kichwani kwanza ulifikiria nini?
Kichwani cha kwanza ni thamani ya kile kikosi kile cha Waarabu kile. Yaani Thamani yake.
Thamani yake.
Kwamba mchezaji kwa mfano yule Mabululu, thamani yake ni unaweza kupata wachezaji 9 wa Simba. Lakini haijalishi kwamba Simba ndio ataenda kufungwa, hapana. Hapana.
Unasema?
Yaani Mabululu unaweza kupata wachezaji 9 wa Simba kwa thamani yake.
Yaani hao wachezaji 9 wa Simba wanaweza kuwa na thamani ya Mabululu mmoja. Yaani ukiwataja kwa majina kama nani?
Upande wa kushoto kulia Shomari Kapombe, Zimbwe, Yule Ngoma anacheza namba 6 katikati hapa, watatu unaenda mbele, huyu mtoto anatoka Mtibwa, nani huyu? Chasambi. Chasambi wanne. Kuna mchezaji mmoja sasa hivi ana staili ya Kaseke, yani mfumo wake wa Kaseke Kaseke.
Mutale.
Ya, asante. Ah, wewe utafika mbali. Yani unakuta hao wachezaji staili yao ni hiyo hiyo moja. Of course mimi nizungumzie tu fact kwamba Simba inabidi wacheze kwa juhudi kubwa sana ili kuhakikisha vilabu vyote viwili vimesonga mbele.
Mgeni rasmi naye
Mgeni rasmi ndio nani labda?
Yusuf Kagoma naye unamjumlisha humo?
Mgeni rasmi alikuwa Kakibu bwana kipindi kile. Kagoma, Kagoma. Kagoma, Kagoma. Maana yake kwamba huwezi kumzungumzia kama yeye ni mgeni rasmi. Lakini kwenye fact tu kwamba tuwaambie Watanzania kwamba vilabu viwili vyote vinataka visonge mbele. Yanga akifuzu mbele, Simba naye akienda mbele. Lakini mwisho wa siku lazima Simba atumie nguvu kubwa sana, kwa sababu tumeangalia mechi na Waarabu. Kilichowakosesha Waarabu ushindi wa goli zaidi ya 4 ni bahati tu kwenye football ipo. Bahati tu ilitokea kwamba Simba wamepata.
Yaani kwamba wao hawakuwa na bahati.
Yani hakuwa na bahati tu ya kufunga, lakini muda wote Simba alikuwa ameelekea kibla. Kwa hiyo ukiondoa ile propaganda kwamba Simba anashinda anashinda, hamna. Tucheze mpira vizuri, tutasogea.
Hawa hapa wana Yanga bila unafiki kabisa, bila unafiki. Hii ngoja kwanza.
Simba atoke.
Hii michuano ya kimataifa wawakilishi wamebakia wawili. Wawili tu. Simba upande wa shirikisho, Young Africans upande wa klabu bingwa.
Sio shirikisho, sema kombe la kina mama.
Udugu
Bila unafiki wote. Mchezo wa kesho
ubaya ubwela, udugu umala.
Udugu mala.
bila
Chola kacholoa. Mimi nisiwe mnafiki, siwezi kuwaombea Simba. Na mimi kesho nitakuwa niko taifa, naombea Simba afungwe atoke. Hakuna biashara utaifa hapa.
michezo ya kimataifa zinatuleta pamoja.
I don't know, hamna hiyo kitu, hakuna hiyo kitu, hakuna ujamaa huo.
Hapana, hatuna ujamaa huo.
Hatuna ujamaa huo.
Kila mtu na afe na lake, hakuna hiyo kitu, kila mtu afe kivyake.
Kila mtu afe kivyake.
Mwenyezi Mungu aweza kanilani mimi kuiombea Simba mema.
Mimi Mungu atanilani.
Ukiombea Simba mema unapata dhambi.
Nikiombea Simba ashinde kesho, Mwenyezi Mungu napata dhambi. Peponi siendi.
Okay.
Kwanza Simba
Mwenye Simba yake shaulizwe, si huyu yupo mwenye Simba yake.
Bana, ukisoma kwenye comment pale chini unakuta watu wanaendelea mtu anatafuta tu, kuna comment moja anakuwa anaitafuta. Ukimuuliza unatafuta comment gani ajibu. Watu wanaweza kuwa na mashaka na wewe. Wewe ni mwana Simba kweli?
Mimi ni mwana Simba.
Hebu ongelea nao wana Simba wao wanaokutazama. Wewe mwana Simba?
Mimi mwana Simba.
Umefunga safari unaelekea Zanzibar. Sawa, unapata football, unafuata football, lakini umeshika bendera pia ya Young Africans.
Yaani mchezo wa mpira ni urafiki, na pia kwenye mpira kila mshabiki nahisi kwenye moyo wake ana maoni yake mwenyewe binafsi. Kama mimi napenda mpira, timu yote inayocheza ndani ya taifa hili ikiwa anawakilisha timu ya kimataifa, mimi napenda niangalie na nishabikie. Unaona? Kama hapa naenda kuangalia wenzangu Yanga ili kesho nirudi Dar es Salaam na mimi nipate kutazama mchezo wangu mimi. Hiyo
Sio leo kapewa tiketi, kakatiwa tiketi.
nimekata mwenyewe na hela yangu mimi mwenyewe.
Yaani umetoa hela yako kwenda kuwatazama Yanga.
Ndio, ndio.
Mwana Simba.
Kesho mnazika mnasafirisha.
Hamna. Kesho mtu anakufa ndani ya Mkapa.
Mnazika mnasafirisha.
Tunasafirisha.
Hivi subiri. Kwa nini nyinyi wana Simba mmejihakikishia mnashinda mchezo wa kesho?
Kesho sisi tuna slogan kwamba kwa Mkapa yani hakuna atakayetoka. Ndani ya uwanja wa Mkapa hakuna atakayetoka.
Magirigiri alitoka pale.
Lakini timu zilitoka pale.
Yani ni kwamba hakuna kitu ambacho tutapoteza msimu huu. Hatupoteza mechi hata moja ndani ya Mkapa.
Wewe mchezaji gani anakufurahisha?
Sasa tutolee mfano, manake wenzako nikikutana nao nikiuliza kila tukio lina mfano. Tukitolea mfano Simba akatolewa, mtu anakuambia hataki, ondoa hilo neno mfano. Mfano.
Yani kama Simba akitolewa, yani ni kwamba hiyo ni mipango ya Mungu.
Pata kuwaje?
Hiyo ni mipango ya Mungu. Hiyo ni mipango ya Mungu kwa sababu kwenye mchezo kuna mambo matatu.
Kwamba tulikuwa naye siku zote za mapambano.
Kuna sare, kuna kushinda na kufungwa. Kwa hiyo sisi kesho sisi kwanza hatuko na hiyo habari ya kupoteza.
Yaani haipo.
Haipo.
Kwa hiyo kuna ile kanuni ya kwamba mchezo wa mpira ni matokeo matatu, kwamba kuna suruhu, kuna kushinda na kuna kufungwa, hiyo hamna.
Baki na moja ya kushinda.
Sasa hii ni kwa sababu ya ubora wa kikosi au kwa sababu mko nyumbani?
Ni ubora wa timu na pia tupo nyumbani.
Mchezaji gani anakufurahisha pale Simba?
Tupo mimi yupo Che Malone namkubali.
Shemalon kama mwingine?
Pia ukija kwenye goalkeeper pale sisi tumepata nani huyu Musa.
Nani?
Musa Kamara.
Musa.
Bwana sikiliza, usiwe mnyonge. Wanasema wewe ni Simba, hauwezi kuwa mnyonge katikati la kundi la mnyama yoyote. Sasa wewe Unguruma, taarifa zipo kwamba Elie Mpanzu ni rasmi sasa atakuwa unyamani, na endapo Simba mtafuzu hatua ya makundi basi mtaungana naye. Wasipofuzu basi atakuja Januari kwa ajili ya michuano ya NBC. Unawakilisha wana Simba wengi. Msisimka sasa kuonyesha kweli wewe umefurahia usajili wa Mpanzu, kwa sababu ni mchezaji ambaye amewasumbua kwa muda mrefu sana, mlikuwa mkimhitaji.
Mimi nitafurahi kwa hiyo akishafika.
Vibe, onyesha vibe.
Akifika Mpanzu mimi nitafurahi zaidi kuliko kitu chochote. Isipokuwa Mpanzu namba 9.
Anacheza namba ngapi Mpanzu?
Kwa hiyo mimi ninachowaomba wana Simba tusikate tamaa. Kwa hiyo tupo kwenye mechi ya kimataifa. Kwa kesho shirikisho sisi tunaweza tukawa tukashika nafasi kuingia na hatua ya nani ya makundi.
Mbona kama Yanga wamekuteka hivi?
Hapana. Hapana. Hiyo haitokei.
Mwambie tu kwenye msafara mama na genge.
Sawa, ndio Na genge yumo.
Kwenye msafara mama na genge. Na genge yumo.
Kwa sababu hata kesho lazima utaona Yanga uwanjani.
Bana, tunamalizaje?
Niwaombe tu wa Tanzania, burudani ipo leo. Huu ni mchezo mkubwa, mchezo wa Champions League. Na pia kesho kuna mchezo mwingine wa shirikisho. Watanzania watuombee timu zote mbili zipambane, kwa sababu kila mtu ana njia zake za kufanya kazi. Kwa hiyo sisi kama sisi Young Africans tunacheza pati yetu Zanzibar, na wao kesho watacheza pati yao uwanja wa Taifa. Mwisho wa siku dua.
Wana Yanga tunamalizaje? Wana Yanga tunamalizaje?
Mimi kauli mbiu yangu ile ile. Nasema vipi? Kuitakia Simba mema, nitakuwa napata dhambi. Hamna, mimi kuitakia nitapata dhambi. Mimi napata dhambi.
Mimi naomba nisema hivi, wasifungwe tu lakini lolote liwakute. Wasifungwe tu lakini lolote liwakute. Wasifungwe tu lakini lolote liwakute. Inshallah tumemaliza. Kwa mganga wa miongopewa Simba talia. Kwa mganga wa miongopewa Simba talia. Kwa mganga wa miongopewa Simba talia.
Kwa mganga wa Simba talia.
Kwa mganga wa miongopewa Simba talia.
Kwa mganga.
Basi doze basi tumtie moja.
Sawa bana, endelea kutufuatilia kwa sababu tunaendelea kukuletea vitu vingi zaidi. Tuko ndani ya boti na hizi ni burudani ambazo zinapatikana kuelekea Zanzibar. Young Africans tunaona wamejitokeza wanakwenda kutoa support kwenye kwa timu yao. Utakumbuka saa 2 ya leo jioni utafanyika mchezo visiwani Zanzibar. Bana, nisahau kumalizia. Nimeambiwa moja kati ya sababu ambazo zimefanya mmehamishia mchezo Zanzibar ni ile hofu ya nyinyi mashabiki mngeshindwa kuujaza uwanja wa Mkapa.
Yanga hatunaga jambo dogo. Ukisikia mtu anazungumza hivyo ni ule mwandishi uchwara uchwara ambaye elimu ya uandishi hana. Lakini kwa slogan yetu Tanzania bara na visiwani yote ni baba mmoja.
Bana, mimi naitwa Rashid Kasim, mpaka wakati mwingine tena.